Watazamaji, kuna habari za kuhuzunisha ambazo tunazipata kutoka kwa aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC hapa nchini Kenya na pia aliyeongoza kura za uchaguzi wa urais za mwaka wa 2022. Mtazamaji, nazungumzia sio mwingine bali ni Wafula Chebukati ambaye aliutangaza ushindi wa William Samoei Ruto kwenye uchaguzi wa kura za urais za mwaka wa 2022. Licha na kuwa alionekana kutofautiana na wale makomishna wengine wa IEBC, lakini yeye binafsi alimtangaza William Samoei Ruto kuwa ndio alikuwa ameshinda kwenye ule uchaguzi wa urais. Mara ya mwisho kusikia kutoka kwa Wafula Chebukati wala kumwona huyu Wafula Chebukati ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka wa 2023. Na habari ambazo tunazipata ni kwamba kutoka kipindi kile huyu Wafula Chebukati amekuwa mgonjwa kiwango ya kwamba amepoteza memory, kiwango ya kwamba hawezi akajua ni nini ambacho kinaendelea karibu na yeye, na familia yake imeanza kugawanya zile mali zake kwa sababu yeye hajielewi na hajitambui. Mahali popote ambapo anaenda sasa hivi ni lazima asindikizwe na mtu, lakini akiachiliwa aende akiwa mwenyewe, huenda akapoteza mwelekeo na hata kupotea. Kwani ni nini ambacho kilimtendekea huyu Wafula Chebukati baada ya kumtangaza William Samoei Ruto kama mshindi kwenye zile kura za uchaguzi wa mwaka wa 2022? Mtazamaji, na kuomba uandamane nami hadi mwisho kwa sababu nitakuwa na kuelezea kwa kiundani ni vipi ambavyo ilifikia kiwango ya kwamba huyu Wafula Chebukati mwenye miaka 63 imefikia kiwango ya kwamba mpaka hajitambui na wala hajui ni nini ambacho kinaendelea sasa hivi hapa nchini Kenya. Hata akiweza kuhitajika sasa hivi azungumzie kuhusu jambo lolote hapa nchini Kenya, hawezi akalizungumzia kwa sababu akili zake ni kama zimevurugika, akili zake ni kama zimeharibika, na kwa hivyo hawezi akafikiria kisawasawa. Baada ya zile kura za uchaguzi wa mwaka wa 2022, ripoti zinasema kwamba huyu Wafula Chebukati aliugua, na aliugua kwenye kichwa chake kiasi ya kwamba alienda kufanyiwa operesheni nchi za nje. Na inasemekana ni baada ya ile operesheni, mtazamaji wangu, ndio ililemaza akili za Wafula Chebukati. Sasa hivi hayuko kwenye hali yake ya kawaida na hawezi akaona vitu kwenye hali yake ya uhalisia. Yeye anaona vitu vikiwa tofauti. Hata hawezi akaruhusiwa kwenda nje peke yake, kama vile ambavyo nimekuelezea mtazamaji wangu, ni lazima ashikwe mkono na bibi yake sasa hivi mahali ambapo alipo. Hawezi akajibu swali lolote, hawezi akazungumzia jambo lolote kuhusiana na uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2022. Mwaka uliopita mtazamaji wangu wa mwaka wa 2024, baada ya kimya kirefu ndio ripoti zilichipuka zikisema kwamba huyu Wafula Chebukati amekuwa akipokea matibabu, lakini anaonekana hakuna nafuu yoyote ambayo anaendelea kuipata. Hali inazidi kuwa mbaya zaidi na analazimika sasa hivi akae nyumbani, hawezi akafanya kazi yoyote, yeye tu ni kuzunguka pale nyumbani na mkewe. Wafula Chebukati has had an eye problem for a while and used to receive treatment at the Aga Khan Hospital. What started as a normal headache escalated into severe, inexplicable migraines. He was flown to Germany by St. John's Air Ambulance at a cost of 28 million Kenyan shillings, which was covered by the government. Mtazamaji, inasemekana ya kwamba baada ya yeye kuanza kuugua alisafirishwa mpaka kule Ujerumani ambako alienda kufanyiwa upasuaji kwa sababu ule ugonjwa ambao ulikuwa umempata ulionekana hauwezi ukatibiwa hapa nchini Kenya, na kwa hivyo ni serikali ya Kenya Kwanza ndio ilimgharamikia kwenda kupata matibabu kule Ujerumani. He stayed there for 3 months, during which head surgery was performed to determine the root cause of the migraines. After the surgery, Chebukati has never been the same again. He has suffered significant mental decline. If he insists on going somewhere, such as to town, to the bank, or to office, he is instead taken around his house or compound.
Unaona mtazamaji wangu, hawezi akaruhusiwa kutoka pale kwenye ile boma yake kwa sababu akili zake haziko sawa kabisa. Ule upasuaji wa akili ambao alifanyiwa wakati alikuwa kule Ujerumani miezi 3 ndio uliweza kumvuruga kabisa, na mpaka sasa hali yake haijakuwa mzuri. His family already divided his properties. Kama vile ambavyo nimekuelezea mtazamaji wangu, familia yake imeanza kugawanya mali yake baada ya kugundua kwamba huyu mzee amepoteza memory na hakuna maamuzi yoyote ambayo anaweza kuyafanya sasa hivi pale kwenye familia kwa sababu akili zake haziko sawa kabisa. His first daughter, a lawyer at Sheria House, was given the Nairobi house. His second-born son, a district officer, DO in Eldoret, was given the Kitale Ranch, and his third-born, a business and IT expert, was given the Nyali Beach home. Today, Wafula Chebukati lives in his village home in Bungoma, where he is cared for by his wife and healthcare providers arranged by the Bungoma County government. We wish him quick recovery. He was an honest man despite the backlash and hate from Raila's side. Mtazamaji, mpaka siku ya leo huu ugonjwa wa Wafula Chebukati unawashangaza Wakenya sana. Ni kwa nini tu baada ya yeye kumtangaza William Samoei Ruto kama rais kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2022 ndio hizi mashida zilianza kumkumba, na baada ya kufanyiwa ule upasuaji wa akili, hapo ndio akili zake hazijawahi kuwa timamu tena. Hawezi akazungumzia jambo lolote ambalo lilifanyika pale mwaka wa 2022. Yaani hata ni kama hajui kulikuwa na uchaguzi, hajui nini ambacho kinatendeka hapa. Yaani akili zake zimevurugika kiwango ya kwamba hawezi akapelekwa mahali popote. Yeye yuko pale nyumbani na mkewe, na hata serikali ya Bungoma ama County Government of Bungoma ambako ndio manyumbani kwake huko imemuandikia ama ikamuajiria wasaidizi ambao watakuwa wanashughulikia afya yake pale nyumbani. Lakini bado huyu Wafula Chebukati, mtazamaji wangu, habari ambazo tunaendelea kuzipata ni kwamba hali yake inaendelea kuzorota kila uchao. Yaani anaishi ni kama mtu ambaye amerukwa na akili. Ukiona kiwango ya kwamba hata watu wake wamegawanya mali yake, wameona dalili kabisa huyu mtu hana dalili yoyote ya kupona. Kwa hivyo mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa kwa upande wa Wafula Chebukati. Unajua Wakenya wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana, kwani Wafula Chebukati alipotelea wapi? Huyu Wafula Chebukati ambaye alimtangaza William Samoei Ruto mshindi, kwani yuko wapi? Mbona hataki kuonekana kusaidiwa na hii serikali ya Kenya Kwanza? Ni kama vile ambavyo nimekuelezea mtazamaji, ni kwamba Wafula Chebukati anaendelea kupata matibabu sasa hivi baada ya akili zake kuvurugika, akili zake kuharibika, zikakuwa haziwezi zikakumbuka chochote. Nitakomea hapo mtazamaji, lakini nakuomba uniachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na huu ugonjwa wa Wafula Chebukati. Je, unaona ni baada ya ule upasuaji wa ubongo ndio ulileta hizi shida zote, ama akili zake tu zilikuwa sawa? Kwa sababu ilianza tu na shida ya jicho. Shida ya jicho ndio ilileta maumivu kichwani. Haya maumivu mtazamaji wangu ndio ilichangia yeye kupelekwa kule Ujerumani na kufanyiwa upasuaji wa ubongo ambao ndio umemlemaza akili mpaka siku ya leo. Nitakomea hapo mtazamaji, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Na kukumbusha, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha.